Jeshi la polisi mkoani Tanga limefanikiwa kuwakamata na kuwashikilia watuhumiwa wanne kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mwanamke mmoja na mwanaye wa miezi 4 kisha miili yao kutupwa ndani ya kisima. Akizungumza na AyoTV, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Tanga Almachius Mchunguzi amesema tukio hilo limetokea Machi 28 majira saa 9 alasiri, ambapo Mwajabu Shabani mwenye umri wa miaka 30 pamoja na mtoto wake mchanga aliyefahamika kwa jina la Mwantumu Abdalla mwenye umri wa miezi 4 waliuawa kisha miili yao kutumbukizwa ndani ya kisima cha maji katika kitongoji cha Twiri Mgongo, kijiji cha Kisangasi, wilayani Kilindi. Hata hivyo, kamanda Mchunguzi amesema kuwa wanaoshikiliwa kwa kuhusika na tukio hilo la mauaji ya mwanamke na mtoto mchanga ni pamoja na Kili Msami, Abdalla Ibrahim, Hamisi Ayubu na Big Fai Edward.
Shikiliwa kwa kuhusika na tukio la kwanza ambalo ni la mauaji ya mwanamke mmoja na mwanaye mchanga wa miezi 4 ni pamoja na Kilo Msami, Abdalla Ibrahim, Ayubu Hamisi na Big Fai Edward. Wanatuhumiwa kwa tukio la mauaji yaliyotokea Machi 28, 2026 majira ya saa 9 alasiri ambapo Mwajuma Shabani miaka 30 pamoja na mwanaye mchanga Mwantumu Abdalla miezi 4 waliuawa kisha miili yao kutumbukizwa ndani ya kisima cha maji huko katika kitongoji cha Tawini kwa Mgongo, kijiji cha Kisangasa, wilaya ya Kilindi, mkoa wa Tanga.